Naam, hii ni Mizani ya Wiki, kipindi kinachokupa nafasi ya uchambuzi wa kina wa moja kati ya hoja ambazo zimegonga vichwa vya habari katika wiki inayomalizika. Tunafahamu wazi kwamba yamejiri mengi katika wiki hii inayomalizika, lakini mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu Tanzania ni miongoni mwa hoja ambazo ni mtambuka na bado ni gumzo nchini na iliguswa pia katika mjadala wa elimu wa bajeti ya elimu bungeni. Na hivi karibuni kumefanyika kongamano kubwa la elimu ambalo limejadili rasimu mpya ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na pia mtaala wa elimu ya msingi, sekondari na vyuo vya elimu, lengo likiwa ni kupata maoni ya mwisho kabla ya Mei 31 na kuyachakata na kuja na nyaraka za mwisho ili kupata dira na mwelekeo wa elimu ya Tanzania. Wote tunakubaliana kwamba kilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba elimu ya Tanzania haiwaandai wahitimu wenye uwezo wa kumudu soko la ajira na kuwa na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii. Je, kinachopendekezwa sasa katika rasimu ya sera ya elimu na mtaala kitajibu matarajio ya wengi? Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea na hapa studio tumewaalika wadau wa elimu. Kipekee sana nimtambue Susan Lyimo. Susan Lyimo, mwanasiasa, nikuite mstaafu ama
Hamna mwanasiasa mstaafu.
Hajastaafu. Alipata kuwa waziri kivuli wa elimu alipokuwa bungeni kwa muda wote. Lakini tunaye mwalimu Laurent Gama na pia amekuwa mwakilishi wa sekta binafsi katika mchakato huo wa kupatikana maoni. Asante sana kwa kubali kuungana nasi. Gloria Anderson, mdau wa elimu na mkurugenzi wa taasisi ya Teddy. Teddy ni jina la mtu Teddy?
Teddy ni kifupisho cha Tanzania Enlightenment Development Innovations.
Naam, karibuni sana.
Asante.
Naam, pia tunaungana na mdau mwingine wa elimu Richard Mabala. Richard Mabala akizungumza nasi kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Ni mdau wa elimu, mkurugenzi wa taasisi inaitwa Tamasha, mwandishi wa vitabu. Wasomi wa zamani tu atakumbuka Mabala the Farmer, Hawa the Bus Driver na vingine. Mwandishi ndio huyu. Mabala, karibu sana katika Mizani ya Wiki.
Nashukuru sana.
Naam, labda nianzie kwako Mabala. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu kuhusiana na mabadiliko ya mfumo wa elimu Tanzania. Kinachofanyika sasa umefuatilia bila shaka kwa kina. Kitu gani ambacho kwa ujumla wake unasema tunakoelekea tutapata matokeo tunayotarajia kwa haya mabadiliko ambayo tunaelekea kuyafanya?
Nashukuru sana. Kwanza napongeza sana Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla. Kwa kweli nadhani tangu mwaka 1980 hivi hatujawahi kupata nafasi ya kutoa maoni yetu kuhusu elimu kama wakati huu. Na mapendekezo yao yameonyesha uthubutu wa hali ya juu wa kuwa tayari kubadilisha mahali ambapo panahitaji kubadilika. Na nasema ni uthubutu kwa sababu kwa vyovyote vile, kwa sababu elimu ni kitu nyeti, kinagusa karibu kila mtu katika jamii, na inategemea unatoka kwenye kundi gani, kwenye biashara gani, kwenye tabaka gani. Watu wana mawazo tofauti, na kuweza kuleta sera ya kitaifa ambayo itawapendeza watu wote haiwezekani. Lakini naamini kwamba wamefanya kazi kubwa sana na wamesikiliza vilio vya watu wengi, na ninaona mwelekeo wa sasa ni tofauti na inaweza kuleta mabadiliko mazuri sana. Mimi katika kuongeza, lakini kinachonisumbua mimi kidogo ni kwamba tunapoongelea uwezo wa kufikia elimu, tunafikiria uwezo wa kufikia shule. Na serikali imejitahidi sana vile vile kuongeza miundo mbinu bado, lakini imeongeza sana miundo mbinu za shule, madawati, madarasa, vyoo na kadhalika, na ni muhimu. Lakini hiyo haileti uhakika kwamba bado watu wanafikia elimu. Na nitatoa sababu kama tatu. Ya kwanza, nadhani sisi bado tunaona kwamba elimu ni kitu ambacho unamjazilia mtoto badala ya kumshirikisha mtoto. Ukiangalia mitaala mipya, hata mipya hiyo kuanzia chekechea, mtoto ameandikiwa vitu vingi sana ambavyo anatakiwa kuvipata, lakini wakati huu ni wakati wa kudadisi, wa kufanya uchaguzi, wa kucheza, wa kufurahia hadithi, wakati wa kujenga kupenda kusoma, kupenda kujifunza, kupenda kuelewa dunia zaidi, kupenda jinsi ya kushirikiana na wenzie. Na mimi naona hiyo bado inahitaji kusisitiza zaidi, kwa sababu kama hajengewi hili wazo la kupenda elimu, ataona elimu ni adhabu maisha yake yote. Na kusoma, atasoma kwa sababu anaogopa kiboko au anaogopa mitihani.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo ni motisha ya woga badala ya motisha ya kupenda.
Nakushukuru sana Mabara.
Mimi najua
Nitarejea kwako. Nitarejea kwako. Ngoja nije hapa studio kupata mitazamo ya Mabara. Anajaribu kutupeleka katika eneo ambalo nilitaka kuanza nalo tangu mapema kuhusiana na muundo wa elimu unaopendekezwa katika mtaala wa sasa na sera kwa ujumla ambayo tunaipitia sasa. Labda nianzie kwako Gama, ambaye umekuwa pia mwakilishi wa sekta binafsi, mwalimu, ukiwa mwalimu wa darasani pia. Muundo unaopendekezwa unakigusa hicho anachokisema Mabara? Tupitishe kidogo kwenye muundo alafu tutapata maoni mengine.
Asante. Cha kwanza kama alivyotangulia msemaji mwenzangu ni kuipongeza serikali. Jambo hili si dogo na ni uthubutu mkubwa tumeufanya kama nchi, na naamini dhamira hii ambayo tumeanza kuionyesha, tukiungana kwa pamoja tutafikia tunakotaka. Sasa tunapozungumzia muundo wenyewe kwanza ulivyo, kwa kweli umeletwa muundo ambao unatoa unyumbufu mpana kama tukiuelewa vizuri na tukautekeleza. Kwa maana ipi? Tunaanza na elimu ya awali kwa mwaka mmoja, tutakuwa na elimu ya msingi miaka 6, elimu ya sekondari ya chini miaka 4, ambako kutakuwa na michepuo miwili pale, mchepuo wa amali au ufundi pamoja na mchepuo wa taaluma ya kawaida
Hapa ni miaka mingapi?
ambayo ni miaka 4 sasa. Baada ya pale wale wanaokwenda kwenye mchepuo wa amali wakienda form 5 na form 6 wanakwenda miaka 3 wao. Miaka 3 ili wakimaliza waondoke na cheti cha form 5 na form 6 ya kawaida, lakini pia waondoke na cheti cha VETA kwamba tayari ni mafundi waweze kuingia mtaani kufanya kazi. Wale wanaosoma mchepuo wa taaluma wataenda form 5 na form 6 miaka 2 ya kawaida, ambako nako fani zile michepuo imeongezeka sana. Michepuo ya kuchagua imeongezeka.
Hao wataenda miaka miwili.
Miaka 2. Alafu baadaye tunakwenda elimu ya juu kwa maana ya chuo kikuu ambako nako wigo ni mpana. Sasa kwa nini tunaona linajaribu kujibu kiu ya wananchi ya Watanzania? Kwa sababu muda mrefu tumekuwa tukilalamika kwamba umahiri wa vijana kutoka mashuleni sio mkubwa sana. Umahiri kwa maana ya kujiamini, kujieleza, udadisi wao, kujiamini, kutambua mambo, hamu yao ya kujifunza. Sasa mitaala hii inaanza kumjengea mtu ujuzi kuanzia elimu ya msingi. Na ndio maana tunasema ni competence based curriculum, mitaala ya ujuzi. Dhana yake sio kukupa content, yani maarifa tu yale ya kujua jambo, ujue na uweze kulitumia. Kwa tunaenda kwenye matumizi ya taaluma yetu, matumizi ya elimu tunayoipata katika kutatua changamoto za kawaida za kila siku. Sasa eneo la pili ni kwamba unapofika eneo la sekondari pale, kwanza kuanzia elimu ya msingi kutakuwa na element ya wanafunzi kupewa kuonjeshwa amali kiwango fulani, ufundi
Ufundi ambao tunao mpaka katika mtaala wa sasa.
Kimsingi ipo, hasa inawezekana utekelezaji.
Stadi za kazi.
Unajua jambo stadi ya kazi kama somo halikuweka muktadha huu tunaozungumza. Sababu tunachotegemea sasa hivi kama shule itaamua kuwa na masomo ya upishi kwa mfano, basi kweli jiko liwepo, vifaa viwepo, mwanafunzi ashiriki kweli na ajue kwamba ukitengeneza kitu ukiuza unapata faida. Yaani lazima ule mchakato mzima wa mtu anayefanya somo la upishi lifike mwisho, aandae, apike, auze, ili ajue kumbe kuna return, sio? Kuna matokeo ya kupata. Ndio dhana yetu. Kwenye kilimo the same, kwenye ufundi kama unaenda kwenye mambo ya umeme the same. Lakini ikifika sekondari emphasis ni kubwa zaidi. Kwa yule anayekwenda kwenye mchepuo wa amali sasa, kule wanaenda kubobea kabisa kwenye masuala ya ufundi na stadi.
Sio tena kumjazia historia ile ya Ulaya, asome majiografia yote, kemia zote na nini. Huku anaenda kusoma Kiingereza, masomo ya biashara, atasoma historia ya Tanzania na maadili, hesabu, alafu na masomo yake ya ufundi.
Ya ufundi.
Shule hizi sasa lazima ziwe na karakana kabisa. Sio vile vya kusema kwamba unaenda kusoma, ni karakana iliyosheheni vifaa na watu wa kuwasaidia wanafunzi waondoke wakiwa na ujuzi. Wakati kumchepua taaluma sasa nako tutakuwa na wanafunzi ambao nao wameandaliwa wabobee kwenye yale masomo yao, lakini nao watapata nafasi ya kuonjeshwa, ya kuanzishwa kujua kumbe ulimwengu wa dunia ni zaidi ya taaluma, kuna ujuzi wa kawaida. Na watapewa afani moja au mbili kwenye level yao ya shule yao. Ndio mapendekezo yanayotolewa. Kwa hiyo kama tukifanya haya, dhamira yetu ni kwamba mtu ajue kuna muunganiko wanachokisoma shuleni na maisha ya kawaida. Na ndio kiu kubwa. Lazima kuwe na, yani shule iwe ni maisha yetu. Kusitenganishwe unachokisoma shuleni na maisha ya mtaani. We need to connect the two.
Kwa hiyo unakiona alichokuwa nakisema Mabala.
Nakiona. Naanza kukiona kama tutatekeleza jinsi inavyopendekezwa. Kwenye utekelezaji sasa ni jambo lingine.
Kwa hiyo manake akiiona shule kama ndio maisha, manake atapenda.
Atapenda.
Maana hana kwingine pa kuishi ambako hayafanyiki ya shuleni.
Na alichokuwa anazungumza Mzee Mabala pale, hoja yake ni nini? Ni kwamba kwa muda mrefu hatujaunganisha shule na maisha ya nyumbani. Yaani shule imekuwa ni kama ulimwengu mwingine. Yaani ni eneo ambalo linajitenga, Sasa dhana ya mtaala huu, mtu ajue kuna mahusiano ya moja kwa moja ya anachokisoma na maisha ya kila siku. Lakini pili, lazima shule iweze kutransform mindset za mtoto, kujua ujuzi unaoupata hapa si kwa sababu shule imeniambia ni upate, ni kwa sababu maisha yanayoenda nayo yanahitaji niwe na ujuzi huu na unatumika kweli. Kwa hiyo hii dhana tukiijenga kuanzia mwanzo, ownership itakuwa kubwa kwa mtoto.
Dhana ambayo bila shaka tulikuwa nayo, au mimi nilisoma zamani sana.
Changamoto ni ndogo tu, labda niongeze hapa. Changamoto ni nini? Changamoto wale watekelezaji wa msingi. Najua input kubwa hapa kwenye utekelezaji ni mwalimu. Sasa hata kwenye mtaala huu tusipomfanya mwalimu akatambua hiki tunachokizungumza, tukamwezesha, tukampa vifaa, tukamsimamia vizuri, atupe matokeo, hatutayapata.
Tutabaki nayo kwenye makaratasi. Haya, hebu ngoja nije kwako Teddy. Glory. Maana taasisi yako ina kama jina la mtu.
Ni jina.
Mfumo, muundo wa elimu tulionao ni awali, kwa maana awali sasa itakuwa mwaka mmoja, sio?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo ni 1, 6, 4, 3 au 2
5 years.
Yes, 3 plus plus.
na 3 plus.
Yeah.
Kwa maana kwamba mwaka wa kwanza awali, elimu ya msingi miaka 6.
Elimu ya awali miaka 6.
Maana hapa hatuna darasa la 7.
Sawa.
Alafu form 1 mpaka form 4 miaka 4, alafu tuna miaka 3 ya elimu ya sekondari ya juu kwa amali.
Miaka 4 kwa amali.
Yani kwa wale watakao kuwa wamechagua
Ufundi.
Ufundi.
tutaita mchepuo ama nini?
Ndio,
Sawa,
Mchepuo wa ufundi.
mchepuo.
Sawa.
Alafu na wale watakao kuwa wamechagua mchepuo wa kitaaluma watakaa na miaka 2 kama ilivyo sasa, na chuo kikuu miaka 3 ama 4, 5 na kuendelea.
Kwa taaluma. Miaka 2 kawaida. Sawa kabisa. Miaka 3 au zaidi.
Muundo huo unaona?
Muundo umekaa vizuri. Muundo umekaa vizuri japokuwa sitaki kurudia waliosema wenzangu, ila nitaenda moja kwa moja kwenye swala ambalo sijaliona kama lipo sawa kwenye kusema kwamba elimu ya lazima itajumuisha, tena nisome kipengele cha 3.1.6 inasema kwamba elimu ya lazima itajumuisha elimu ya msingi na elimu ya sekondari ngazi ya chini na itatolewa kwa miaka 10. Kwamba elimu ya lazima kwa mwanafunzi wa Kitanzania itakuwa ni elimu ya kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 ambao ni miaka 10.
Kujumuisha na ile ya awali pia, sio?
Kwa mtoto haipo.
Haipo yenyewe.
Elimu ya awali haijawekwa,
Kwenye
Yani
haijaandikwa
ulazima.
option.
kuwa lazima, kwamba ni optional.
Okay.
Sasa hii haijakaa vizuri kwa sababu gani? Tunaposema kwamba elimu ya awali sio ya lazima, ina maana tumewapa wazazi na walezi kuchagua kwamba mtoto aingie awali ama asiingie awali.
Chaguo kwamba mtoto aingie awali ama asiingie.
Kwa hiyo tutakuwa na kundi kubwa sana la watoto wanaoingia darasa la kwanza ambao hawajawahi kupewa msingi wowote wa elimu ya awali. Na kipindi kile cha mtoto kuanzia miaka 2, 3 mpaka 5, ubongo wake upo wazi sana na unakuwa uko tayari kupokea vitu vingi, na pale ndio unaanza kujenga msingi wake. Kwa hiyo sasa kama tutawaacha watoto, kwa sababu asilimia kubwa hawataenda, hawatasoma kama ni chaguzi hawatasoma.
Kama ni option, kama ni chaguo
Kwa hiyo maana yake tutawaacha watoto wawe huru kupokea chochote wanachoweza kukipokea kati ya miaka 3 mpaka 5. Alafu ndo tunakuja kuwapangia kwamba umefika miaka 6 uanze darasa la kwanza. Kwa hiyo tutarudi kule kule kwamba anakuja mwanafunzi darasa la kwanza, tayari kuna dunia yake ashaitengeneza. Kuna kitu kimesemwa hapa kuhusu maisha kwamba elimu isiwe kwamba niipo kwenye ulimwengu mwingine alafu maisha ni ulimwengu mwingine. Kuna usemi mmoja huwa unapenda kusemwa kwamba ukimaliza shule sasa ndo unaanza maisha. Hapana. Maisha unayaanza kuanzia pale ulipozaliwa. Ndio safari yako ya maisha umeanza. Kwa hiyo hata ile unavyosoma nursery ndio safari yako hiyo ya maisha, ndio unaanza kujitafuta kama mwanadamu kwamba napaswa kufanya nini.
ya maisha.
Kwa hiyo kusema kwamba elimu ya awali isiwe ya lazima,
Unaona hapo kama kuna kitu hakiko sawa.
hapako sawa. Hapa hapako sawa. Angalau tungesema kwamba elimu ya lazima ijumuishe miaka 11, kwamba elimu ya awali iwe lazima mwaka mmoja, kwamba ni lazima mtoto asome mwaka mmoja, at least mwaka mmoja.
At least mwaka mmoja,
Kwa faida ya watazamaji wangu, niwakumbushe tu kwamba hiyo miaka 10 inayosemwa maana yake ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita kujumulisha na miaka 4 ya sekondari.
miaka 4 ambayo yote itakuwa ni lazima
Kwa huyo mtu akianza darasa la kwanza ni lazima afike form 4 kama ilivyokuwa lazima kufika darasa la saba, japo bado si wote waliofika darasa.
afike form 4 fika la 7
Limo, madam, karibu.
Naam. Nashukuru sana na nitaendelea alipopoongea au wenzangu waliposema, ni kwamba huu muundo uko vizuri, uko vizuri sana kwa sababu lengo la kuweka hii elimu iwe flexible, kwa maana kuwa nyumbufu na kuja kuondoa darasa la saba na wanafunzi wote sasa wafike form 4. Hii kwa kweli naomba niseme very clear kwamba hii ilikuwa ni kwenye sera yetu na ilani yetu ya Chadema toka mwaka 2005. Tuliongea hili jambo na kwenye speech zangu zote tumeongea, kwa sababu umuhimu wake ni nini? Kwamba mwanafunzi akifika darasa la saba bado ni mdogo sana. Hata kama ameanza na miaka 7, huyu mtoto akifika la saba maana yake miaka 13, akirudi mtaani kwanza haajiriki kwa sababu tuna sheria ya mtoto.
Ya mtoto.
Kwa hiyo hawezi kuajirika, lakini pia kichwa chake hajawa na rational choice. Kwa hiyo tukawa tumedhani ni muhimu sana, na duniani kote mtoto anamaliza elimu ile ya awali ambayo tuseme kama msingi au tuseme sekondari akiwa na miaka hiyo kuanzia 15, 16. Kwa hiyo tukasema akimaliza kidato cha 4, ukitoa darasa la saba, maana mtoto atakuwa miaka 16, wengine waliochelewa sana kuanza labda 17. Kwa hiyo huyu hata akija mtaani anaweza kufanya shule. Lakini kubwa kuliko, tunajua Tanzania tuna tatizo kubwa sana la ajira. Kwa hiyo kwa mfumo huu wa elimu unaoletwa sasa hivi, huu muundo, ni kwamba sasa hivi watu watajitegemea. Kwa hiyo mtu anamaliza kidato cha 4 alienda kwenye mfumo huo wa amali, maanake amaliza kidato cha 4 amefeli, lakini walau anaweza kufanya mambo.
Amali
Na hapa itabidi serikali iwekeze kikubwa sana katika haya masomo, kwa sababu kuna masuala ya karakana, wakafanya kazi kwenye karakana, mambo mengi. Kwa mfano upishi lazima kuwe na majiko, ushonaji lazima uwe na mashine. Nimeona kuna ushonaji, ushoni. Kwa hiyo itasaidia finance, ujasiriamali.
finance
Kwa hiyo mtu akimaliza pale ataweza kujua anauza karanga zake wapi, yani wanakuwa wameshajua na masoko na kila kitu. Kwa hiyo haya mambo kwa kweli yanapendeza ilivyoandikwa. Tatizo sana utekelezeke kama alivyosema mwenzangu, budget itakuwa ni tatizo, kwa sababu hapa tunazungumzia pia wanafunzi wa 2027, inapofika 2027 wanaomaliza sasa la sita wote wanaenda form 1. Je, tuna walimu? Tuna shule? Kwa sababu hapa unaongelea watoto zaidi ya 1000, itakuwa 1600 au hata 2000.
Milioni.
Yeah, milioni, yes, sorry, milioni 2 wanamaliza darasa la sita pap, shule za sekondari hakuna.
Lakini walimu wapo. Na kimsingi hii ya kuondoa shule ya awali ni kosa kubwa sana, kubwa mno. Amesema mwenzangu, na hakika hata Mwalimu Gama, kwa sababu Ni kwamba haina ulazima.
Haijaondolewa kimsingi.
Umenielewa? Unaposema haina ulazima, mzazi yote atatafuta pale pale, anasema kumbe hamna, sio lazima. Zamani, kwa sababu ni confusion na mkanganyiko mkubwa, kwa sababu huku nyuma tulihangaika sana. Shule, hakuna shule itajengwa bila kuweka darasa la awali.
Darasa.
Sasa madarasa yatatumiwa na nani? Kwa hiyo hii ni confusion, lakini kubwa zaidi ni kwamba ulimwengu wa huyo mtoto unaanzia wa nyumbani, acha pale, lakini shule. Sasa tena tunaenda kinyume na katiba, maanake ni ubaguzi. Na katiba inakataa ubaguzi wa aina yote, kwa sababu ukishaweka hiyo option na wazazi wanatamani kukaa na mtoto nyumbani, akae na dada nyumbani, mama anaenda shule, anajua kuna amani zaidi nyumbani.
Kwa maneno machache nataka niende kwa Mabala, bila shaka atakuwa yuko sawa na anatusikia. Kwa maneno machache Gama, ulishiriki kwa mbali kidogo katika kama mwakilishi wa sekta binafsi. Ilitokeaje elimu ya awali ikaonekana kama haiko ndani ya ule ulazima wa kufika sekondari?
Nafikiri changamoto tunayoiona kwa nini wizara inaleta pendekezo hili? Nifikiri unajua kuna wakati lazima tukubali wajibu hata kama ni mzito. Yaani kama taifa, mimi sidhani kama rais wakati anatoa maelekezo ya kwenda kwenye mapitio hakujua kuna gharama. Anajua kuna gharama za utekelezaji wa mtaala.
Ndio.
Sasa ni tunapoanza sisi wa kutekeleza tunaweza kuwa na hofu na bajeti, wakati mwenye kutupa maagizo alisema fanyeni. Sisi ndio wenye shida.
Itatekelezeka.
Unagundua eh? Kwa mimi ni imani yangu kwamba wizara itaelewa umuhimu wa elimu ya awali. Elimu ya awali, this is a foundation stage.
Yes.
Usipojenga msingi hata huku juu utaweza kwenda. Na nasema hivi ni kwa sababu gani? Kuna vitu vitatu vinaweza vikatokea. Cha kwanza, kama ukisema tunaanza mwaka mmoja na kimsingi bado ni option. Kumbuka bado hata miaka 2 kufika 5 napo ni mbali. Na hatusemi kipindi hiki mtoto anakuwa anaishije nyumbani. Kama taifa lazima tu define kipindi hiki framework yake ya learning huyu mtoto itakuwaje? Hata kama ni homeschooling, how should it be taken? Itafanyikaje?
Nani taratibu?
Who is doing it?
Yeah.
Nani ataifanya? Sababu miaka 2 tayari wanaanza kupata, siku hizi watoto wanaanza kupata ufahamu mapema sana.
Sana.
Wanajua vitu mapema sana. 2 hadi 5 ukimwacha tu holela ni changamoto.
Tunasema ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6.
Ni 6.
Maana awali ataanza na 5 kama atakwenda. Kwa lakini parefu.
5 ni mingi.
Hilo kwanza. Hili la pili, unapoifanya kuwa option unarudisha nyuma dhamira ya kuwekeza. Unajua ukifanya lazima tunajicommit. We must invest. We must put resources kwa nguvu zaidi.
Kama sio lazima, sio lazima kuwekeza.
Sasa utawekeza zaidi kwenye elimu ya msingi.
Na kushukuru. Ngoja niende kwa Mabala, mwalimu ambaye hili eneo wanapenda sana kulizungumza.
Naam.
Mabala, bila shaka unawasikia wazungumzaji na hoja ya msingi ni hiyo kwamba darasa la awali ni kama vile halina ulazima katika ule ulazima wa kufika kidato cha 4. Nini mtazamo wako?
Upande mmoja nakubaliana nao, lakini mi nadhani bado tunachanganya uwezo wa kufikia shule na uwezo wa kufikia elimu.
Unaweza ukakaa vizuri kwenye kamera yako Mabala tukuone, manake kidogo uko nje ya frame.
Sio kweli kwamba
Aha.
nani, mtoto akikaa nyumbani sio kwamba hapati elimu, anapata. Inategemea anapata elimu ya namna gani, lakini anapata elimu. Na wazazi wengi wanajaribu kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu akiwa nyumbani, hata akienda anasaidiana na mama yake, sio kufanya kazi na nini, lakini kwenye mazingira ya nyumbani anapata elimu vile vile. Na mimi shida yangu ni kwamba ni aina gani ya elimu ya awali ambayo itatolewa, kwa sababu shule nyingi za awali hasa hizi za binafsi zimegeuzwa vyuo vikuu vidogo.
Nani anaratibu?
Mtoto anakaa darasani, anafanya mitihani, anapewa homework, hata nafasi ya kucheza ni ndogo. Atajifunza zaidi akicheza nyumbani kuliko aina hiyo ya elimu ya awali. Kwa hiyo tunapoongelea elimu ya awali, tuangalie vizuri sana ni aina gani ya elimu ambayo inatolewa. Na kama nilivyosema, apendi elimu, apendi kuchunguza, apendi kufanya udadisi. Hiyo sio kwa Tanzania tu, hata katika nchi zingine watu wameanza kusema jamani, hii watoto wanavyoshinikizwa mambo mengi katika elimu ya awali inaua hamu ya elimu badala ya kujenga hamu ya elimu. Na nchi zingine kama Finland, Hakuna vitu vya namna hiyo. Japan hawafundishi kitu chochote zaidi ya maadili kwa miaka ya kwanza. Kwa hiyo elimu ya awali ni muhimu sana, lakini tuangalie ni aina gani ya elimu ya awali.
Nakushukuru. Nafikiri jambo la msingi sana. Na amenikumbusha jana nilikuwa namsaidia mtoto wangu kufanya homework. Ana miaka 3. Mzigo
Unaona sasa?
Anaenda na
kwanza hatuelewani.
Unaona sasa?
Kitabu alichopewa kuja nacho ndani ya mfuko wake kina sentensi zimeshakamilika, sentensi nyingi tu ndefu.
Kikubwa.
Yaani uwezo ndo pale tunakumbushana teaching at the right level, ndio? Kwamba hii level hii tutasumbuana kwa sababu yeye yuko busy kutafuta ile kalamu yenye rangi kwa ajili ya kupaka.
Yenye rangi, coloring, yes.
Lakini kitabu alichopewa ni cha rangi, kwa hiyo hakutakiwa kupaka.
Ninataka kuongezea kidogo hapo alipozungumza mheshimiwa kakaangu Mabala.
Karibu.
Labda niseme hivi, ni kweli unafikia shule au unafikia elimu. Iko hivi, tuangalie mazingira ya Tanzania. Wenzetu, mimi uzuri nimekaa nchi mbalimbali za nje. Mazingira ni tofauti sana. Yaani mzazi yuko nyumbani, mtoto yuko nyumbani, lakini mtoto ana facilities zote kuliko hata shuleni na kuna ufuatiliaji. Kwa Tanzania ni ngumu sana maisha ya kijijini, hata hapa mjini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba nani anaratibu, yani yule mtoto yuko na nani, lakini kikubwa zaidi
Kumbuka hoja ya Mabala ni kwamba anakubaliana na hoja yetu hapa, lakini pia anaangalia upande mwingine kwamba
yes.
Sahihi.
hilo darasa tunalotaka liwe la lazima, akienda hiyo package anayopewa ni ya aina gani?
Hiyo ni swala jingine.
Kama ni package mzigo kama vile chuo kikuu mwenyewe anavyosema, ni bora abaki nyumbani.
Tabaki nyumbani. Ni sahihi, ni sahihi.
Lakini kuna kule ambako hakuna chochote, yani mama anaenda shamba kulima, mtoto.
Gloria, wewe ndio umeleta hiyo hoja.
Nikubaliana na wenzangu na nakubaliana pia na Mabala kwamba isije ikawa sasa tunaweka mwaka mmoja lazima kwenda elimu ya awali, alafu tunawajaza watoto na knowledge ambazo hata haziwasaidii kwa umri walionao.
Haziingii hata
Hata hawaelewi. Lakini sasa nirudi kwa aliposema hapa dada kwamba mazingira yetu yanaruhusu
huko nyumbani
nyumbani, na tusijiangalie sisi ambao tunakaa mijini ambapo unajua Faraja, unaweza ukatengeneza room kwa ajili ya mtoto wako kupata vitu vya kuchezea, ukaweka hata na msichana wa kazi au ukaleta mpaka mwalimu. Wapo watu wanafanya homeschooling na wanaleta mpaka walimu manyumbani wanawafundisha watoto. Asilimia ngapi ya Watanzania wanaweza kufanya hivyo?
wanaweza.
Maana yake ni kwamba zaidi ya asilimia 80, 90 actually ya Watanzania watawaacha watoto wao holela.
90. Hata zaidi.
Na sasa tunarudi, samani kidogo, tunarudi kwenye hata ili wimbi kubwa ambalo tuko nalo sasa hivi ya maadili kuharibika.
Kwa hiyo
Watoto wako tu holela, hamjui wanafundishwa nini. Ila sasa tukisema mwaka mmoja lazima, lakini tukatengeneza mifumo rafiki ya hawa watoto kujifunza, hata ikiwa ni kucheza tu.
It's important.
ndio,
Yeah.
Very important.
Yeah, very important.
kwa hiyo tunakuwa na darasa la aina yao. Nilitembelea
Na shule ya awali ni kucheza tu actually. Hamna kitu.
shule moja, darasa la awali halina viti. Watakaa chini,
Sawa, weka mikeka. It's okay, yeah.
ndicho unafikiri?
Sio jambo baya. Sio jambo baya. Yaani lazima tupate pa kuanzia. Hii tunachofanya hapa ni kukwepa wajibu tu.
Lazima tupate pa kuanzia.
Lakini na mbaya zaidi wanapoenda moja kwa moja darasa la kwanza, yule mwalimu unampa kazi kubwa, maanake ni mtoto ambaye amekaa nyumbani 1 year.
Lazima tuwajibike.
Hafanyi chochote wala nini, alafu unamletea mwalimu wa darasa la kwanza aanze kuhangaika naye.
Kwa hiyo tunajumuisha kusema awali lazima, lakini
Mapendekezo yetu
Mapendekezo yetu.
kuwe na aina fulani ya package ambayo italingana na uwezo,
na urafiki wa watoto.
Yes.
wanaosema wataalamu teaching at the right level.
Sahihi.
Naam, najaribu kuangalia sasa haya mabadiliko ya tulionayo walau yaliyoshapendekezwa katika rasimu, unayaona yakimfanya mhitimu mwanafunzi wa Kitanzania kuwa raia wa dunia? Nianzie kwako.
Topiki yangu pendwa.
Kwanza kuwa raia wa dunia maana yake nini?
A global citizen.
Kuwa raia wa dunia maana yake una vigezo vya kukidhi uhitaji wako na umuhimu wako katika dunia.
Sahihi. Kwa maana sawa kabisa.
Sasa
Na dunia si Tanzania siimo.
Yeah.
Kwa sio lazima utoke nje ya Tanzania.
sio lazima utoke nje ya Tanzania, lakini uwe na ile global relevance.
Sasa lazima.
Aha.
Kwa hiyo sasa tukiangalia, tunaangalia je, huyu raia wa Tanzania ambaye tunataka umuhimu wake uwe wa kimataifa, Ana vigezo ama ana ujuzi ambao unafaa au unahitajika, una umuhimu kimataifa? Tunaangalia dunia yetu sasa hivi ipo katika ukuaji mkubwa sana wa teknolojia, na teknolojia imebadilika na ina run kila sekta.
Badilika kwa haraka sana.
Je, mitaala yetu sasa hii inamjenga huyu kijana kuwa hivyo? Inamjenga huyu mwanafunzi kuwa hivyo kuanzia huko chini, kuanzia awali. Tusiangalie tu elimu ya vyuo vikuu au sekondari, kuanzia kwenye msingi inamjenga hivyo? Unajua mimi nina kitu kimoja ambacho huwa kinanisumbua sana kwenye kichwa changu. Sisi Tanzania hatuna shida ya hizi documents. Tuna documents nzuri sana. Hata mtaala wetu wa elimu, hata huu ambao huu tunaubadilisha ambao ulianza mwaka 2005.
Tunaubadilisha.
Mimi nimeusoma wote Faraja. Mtaala wa elimu uko vizuri. Hata huu ulioisha uko vizuri, hata na hii rasimu iko vizuri katika maandishi. Changamoto tulionayo, hatuna sasa, sijui ni uwezo ama hatuna mikakati thubuti ambayo inaweza kutusaidia kutekeleza sawasawa na ambavyo tumeviandika. Lakini hii mitaala, huu mtaala ambao tunao umeandika kabisa, unamwandaa mwanafunzi kuwa na ujuzi wa kiufundi, kuwa na ujuzi wa tehama kidigitali, kuwa na ujuzi wa kujiajiri. Kwanza kabisa tuachane na mtaala. Falsafa yetu ya elimu ni ya kujitegemea.
Sahihi.
Ukisema kujitegemea, maana unamkuza mwanafunzi kuanza kujua kwamba napaswa kujitegemea. Maana yake kuna vitu natakiwa kuvijua ili niweze kuyarun maisha mimi mwenyewe. Sasa maana yake ni kwamba shida ipo kwenye nini? Utekelezaji. Tunatekeleza vipi? Tukianza kwa rasilimali watu muhimu wa sekta ya elimu ambayo ni walimu.
Walimu.
Wanajua kwanza walimu, sisi tunafanya kazi na mashule Faraja. Walimu hata hawaelewi hiyo competence based curriculum. They don't know. Hawaelewi, yani ukimweleza mwalimu haelewi. Sisi miradi yetu mingi tunaoifanya, kwa mfano hii miradi ya ujasiriamali katika shule za msingi, tuna wanafunzi kwa mfano pale shule ya msingi Kisemvule tumewafundisha ujasiriamali, wana vitalu vyao vya mboga, wanalima na wanauza kwa walimu, lakini hata kwa wale
Majirani.
That's very good.
wananchi wa pale wenye magenge.
That's very good.
Wanapika chakula wanafunzi wa darasa la 5 mpaka la 7, wanafanya pitching. Tulioweka kwenye competition za ujasiriamali, wanafanya pitching kwenye miradi ya maabara za
That's good.
Yaani wanaleta wazo la kibiashara.
kompyuta, wanaleta mawazo ya biashara na wanashindana katika kuyauza.
Safi. Safi sana.
Na primary darasa la 5 mpaka
Primary hao.
Safi sana.
la 7 tunao, wako Kisemvule pale, shule ya msingi ipo Mkuranga.
Safi sana. Safi.
Kwa nini? Kwa sababu tu tuliamua tukachagua walimu wawili, tukawapa maarifa ya ujasiriamali, tukawaambia tunawaweka watoto kwenye mafunzo ya wiki 3. Kila siku Ijumaa baada ya masomo wanaingia kwenye yale madarasa ya ujasiriamali.
Safi.
Sasa hivi wako pale wanalima mboga na wanauza na wanajua hesabu zao vizuri.
That's very important.
Sasa hii ni shule moja.
Ndicho.
Tukiamua kupeleka walimu tulionao katika refresher course, wakawa brushed na mafunzo ya ujasiriamali, wapeleke kwa wanafunzi.
Sawa kabisa.
Hiki ndicho tunachokizalisha.
Sawa. Gloria, tunazungumza katika kipindi ambacho ni siku chache zimepita, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amewasilisha bajeti yake bungeni. Na miongoni mwa mambo ambayo nimeyasikia yakisemwa katika ile bajeti ni pamoja na maandalizi ya kutekeleza mtaala mpya, ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu, vyuo vya kuandaa walimu na vyuo ambavyo ni shule ambazo zitapokea huu mtaala ambao wa masuala ya kiufundi na vitu kama hivyo. Nadhani labda ni maoni ambayo yanakuja mapema, manake mtaala huu tutaanza kuwa nao kamili kamili mwaka 2027. Na nije kwako Gama kidogo kabla sijasikia maoni ya Limo.
Kuna vitu viwili. Cha kwanza, kabla sijajibu ile la pili la kuanza ile 2027 full swing. Cha kwanza ni kweli waziri juzi amewasilisha bajeti yake. Waziri wa elimu ndio mwenye sekta.
Sawa.
Na ni matarajio yetu ni kwamba alikuwa anajaribu kutoa highlights za mwelekeo wa utekelezaji. Kwa nafasi yake yeye atakuwa amezungumza sana kwenye eneo la walimu Kwa uandaji wa mitaala, uandaji wa vitabu na mafunzo kwa walimu.
Ndio.
Kumbuka utekelezaji wa sera wanaotekeleza ni TAMISEMI na sekta binafsi. Kwa hiyo sasa na hili nalo ni jambo la msingi sana. Sisi kadiri ya sera yetu, muundo wa kitaasisi katika utekelezaji, waziri wa Wizara ya Elimu ina mamlaka ya kusimamia utoaji wa elimu.
muundo wa kitaasisi katika
Utoaji, yani inasimamia sekta, Sera.
Sera.
Manake imwandae mwalimu.
Imwandae mwalimu, iandae mtaala, iandae vitabu, iandae sheria na kanuni, hiyo ndio Wizara ya Elimu.
Sawa.
Na kuturatibu. Lakini utekelezaji wa haya yanayozungumzwa yako chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na sekta binafsi. Sasa hotuba ya waziri inawezekana haikujibu sana haya, baadhi yake ilijibu sehemu, na nafikiri Wizara ya TAMISEMI ilishapita bajeti yake.
Yeah, siku nyingi.
So it is our hope kwamba mwelekeo wao, hata kama kuna vingine hawakutuambia, labda katika framework yao ya utekelezaji wanajua kwamba wana wajibu wa kutekeleza baadhi hata haya ambao mwenzangu ameweza kuyazungumza. Na hili lisipofanyika tutakuwa tunafanya makosa sana. Lazima tukubali kama taifa, kwa sababu kama umesikia kwenye rasimu wameweka ratiba ya pendekezo ya utekelezaji. Tunaanza Januari 2024 ambayo ni kesho kutwa tu. Hapa tunazungumza miezi 6 ijayo. Na tunaanza na elimu ya awali hiyo ambayo tunasema sasa si lazima, lakini tayari kwenye framework tunasema lazima waanze mtaala mpya.
Maana mtaala wao upo.
Upo.
Japo si lazima.
Alafu tutafuata darasa la kwanza.
Kwa wale ambao wataenda sasa lazima waende.
Darasa la kwanza la mwakani mtaala mpya, darasa la tatu, Darasa la tatu form 1, form 5 na mwaka wa kwanza chuo cha ualimu.
2024. Kwa nini umeruka darasa la pili?
Darasa la pili, kumbuka walishaanza kwa mtaala wa zamani wakiwa darasa la kwanza. Watakutana na mtaala mpya wakiwa darasa la tatu mwakani.
Kuna kitu
Na hiyo inakuwa rahisi kwa sababu mitaala yetu jinsi ilivyotengenezwa, miutasari, sio mitaala, miutasari ilivyokaa inabebana, yani inaendelezana, inabebana juu. Lakini elimu ya awali ina aina ya ujuzi utakaoenda kuendelezwa la kwanza na la pili, tutaenda kubeba la tatu hadi la sita. Sasa hizi ni subsector ambazo subsections zinajitegemea kidogo. Kwa hiyo kuna mtaala wa elimu ya awali, alafu kuna la kwanza na la pili, la tatu, la sita. Kwa hiyo huyu aliyeanza la kwanza mwaka huu, mwakani ataendelea na la pili la kawaida mwaka huu. Akiwa la tatu mwaka kesho kutwa atakutana nayo.
Atakutana na mtaala mpya.
Mtaala mpya.
Lakini hajajengwa na mtaala mpya mwanzo. Ama?
Sasa kumbuka kwenye utekelezaji kuna baadhi tutakutana nao katikati. Ndio maana nimesema kuna wataanza la tatu mwakani. Maana yake miaka hii miwili hawajajengwa na mtaala mpya. Bado imani yetu si kwamba walikosa kabisa.
Yeah,
Kuna vitu vipo, Watapik bila shida.
wanaweza wakapika.
Na ile inatoa sasa nafasi by 2027.
Kama tutakuwa na darasa la sita la kwanza.
Yes. Tutakuwa na sita la kwanza na la saba la mwisho.
la sita, La saba la mwisho.
Oho.
Kwa hiyo huu mwaka utakuwa na bachi mbili zinamaliza elimu ya msingi. Alafu wanaingia.
Kwa tutakuwa na darasa la saba tunawaaga.
Na la sita.
Alafu na darasa la sita nao watakuwa wanamaliza.
Wanamaliza. Ambao sasa wote hao wanaenda kuingia sekondari form 1 2028.
Na wale wa la saba watakutana na mtaala wao wa zamani ule ule.
Hao wanakutana na mtaala mpya sawa form 1.
Watakutana na mpya wakiwa form 1.
Yes.
Au sawa.
Na wale wa la sita wanaunganisha. Kwa hiyo maandalizi haya ni muhimu. Na maandalizi haya
kwa tutakuwa na form 1 yenye watoto wa darasa la saba na la sita.
Ndio.
Hapo unazungumzia 3 million plus.
Kwa hiyo itakuwa ni idadi kubwa kidogo. Sasa Faraja, kwenye uzungumzia swala la utekelezaji. Utekelezaji unagawanyika katika makundi kama manne au matano. Eneo la kwanza amezungumza mwenzangu kwamba lazima tutengeneze ufahamu wa watekelezaji
ambao ni walimu.
Walimu. Hapa watu muhimu sana ni walimu. Lazima walimu waelewe matarajio ya Watanzania na wajue namna tunavyotegemea wao watekeleze. Kwa hiyo tuwa capacitate kwa maana ya training, wa conceive vizuri mtaala, wauelewe, wajue namna ya kutafuta mbinu shirikishi kwa watoto ili utekelezeke. Hiyo ni eneo la kwanza kubwa sana hilo, na wala sio dogo. Lakini la pili ni eneo la muundo wa usimamizi. Usimamizi naozungumzia ni kuanzia ngazi ya shule. Lazima tuwe na imani watu tulionao kwenye ngazi ya shule wana uwezo wa kusimamia huu mtaala. Hiyo inaitwa instructional supervision. Walimu wetu wakuu wana mbinu za ukweli za kusimamia utekelezaji wa mtaala. Waratibu elimu kata wana uwezo huo. Wadhibiti ubora waelewe framework hii iliyoko sasa inahitaji na wao wawe nyumbufu.
Wasiwe mapolisi, wawe facilitators. Kama ndivyo tunavyotegemea. Maafisa elimu nao kwenye ngazi zao wana wajibu wa kulea taasisi za chini. Hiyo eneo la pili. La tatu, umezungumzia institutional framework, muundo wa kitaasisi wa utekelezaji wa sera hii au mitaala pia. Muundo wa kitaasisi ni mategemeo kwamba changamoto ya mwingiliano wa majukumu kati ya ofisi kati ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI unapata tiba. Kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwa muda mrefu, Wizara ya Elimu inasimamia elimu na TAMISEMI nao wanataka kusimamia elimu. Kumbe TAMISEMI wanasimamia shule, wanapaswa kusimamia.
Kwa hiyo ni mwingiliano ambao umetengenezwa kimakosa au mfumo wenyewe unawafanya?
Bahati mbaya hata sera bado imerudia hilo kosa hii tunaopendekeza. Bado imeweka the same framework. Bado ukisoma imetoa, sio kama napata rasimu hapo. Imetoa the same Twende namba 5.
Hii hapa.
Ni sera au rasimu?
Nifungulie 5 2 3 5, rasimu ya sera.
Ni rasimu au? Yeah.
Hii rasimu ya mtaala.
Rasimu ya sera.
Ah, yeah.
Ngoja nikufungulie kabisa ili
Wakati unafungua na kupatafuta, ngoja twende kwa Mabala.
Mabala. Sawa.
Mabala, bila shaka unatupata.
Ndio, nawapata kabisa.
Aha. Na umesikia hoja kidogo ambayo inaleta hofu kidogo. Nisikie maoni yako.
Yeah, kuhusu huu mgawanyiko kati ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, kwa kweli imekuwa tatizo sugu. Ambaye nadhani nisingependa mimi bado ningependa kuona Wizara ya Elimu wanapata madaraka zaidi kuhusu mambo yote ya elimu. Lakini mimi nitaka kuongelea swala kidogo, masuala mawili. Upande wa walimu, mimi naamini serikali imejipanga kwa kiasi fulani, kwa sababu walisema vile vyuo vyote ambavyo vilikuwa vya diploma vya shahada sasa vitatumika kwa walimu kazini, na viko vyuo vingi kidogo.
Mafunzo kazini.
Kwa hiyo naamini hii ni lengo mojawapo ya kuhakikisha kwamba walimu hasa wa shule za msingi watapewa nafasi ya kuelewa vizuri sana hiyo mitaala. Mimi shida yangu ni walimu wa sekondari, kwa sababu kama nimeelewa vizuri rasimu, wamesema kwamba walimu wote wa sekondari wanatakiwa kwa watu wenye shahada.
Yes.
Mimi nimefundisha chuo kikuu na nilipokuwa chuo kikuu nimefundisha mbinu za ufundishaji wa masomo yangu. Hili somo la mbinu za ufundishaji ilikuwa kwa kiasi fulani linadharaulika, sio muhimu sana, ni kitu kidogo.
Sawa.
Kwanza inapewa vipindi vichache sana au nafasi ndogo. Sio sawa na vile vipindi au yale masomo ya taaluma kama taaluma ya wanazuoni moja kwa moja. Lakini kama tunataka kweli kubadilisha hali ya elimu katika shule za sekondari, ni lazima vyuo vikuu sasa vitambue kwamba masuala ya ufundishaji ni muhimu sana na waipange vizuri sana, sio tu katika kitivo cha elimu, lakini katika kila somo ambayo mwalimu anaweza kwenda akalifundisha. Na pili, kuna vitu vingine kama hizi stadi za karne 21 ambayo mwingine alizitaja kidogo: fikra yakinifu, fikra bunifu, ushirikiano, unyumbufu. Hizi zote ni muhimu sana, lakini sidhani kama walimu wanapewa nafasi ya kuelewa hizi stadi. Kwanza kwa ajili yao, je, wanazo? Kama wewe huna fikra tunduizi, alafu mwanafunzi wako anaonyesha fikra tunduizi, unamwona yeye ni tishio badala ya kumfurahia jinsi ambavyo anaweza kachambua mambo. Na hata ukiangalia mitaala kuna maneno mawili yanarudiwa sana, kumudu na kuchambua. Lakini kachambua ipo kidogo sana, zaidi ni kumudu. Kwa bado katika ile ya kujaza kichwa cha mwanafunzi, tunataka kwenda kwenye kuchambua, kwenye fikra yakinifu, fikra tunduizi, ubunifu na kadhalika, maana ndio stadi zinazohitajika. Mimi naweza nikajua vizuri sana kushona, lakini kama sina mbinu ya mawasiliano, kama sina mbinu ya jinsi ya kujiuza, kwa hiyo sijiamini, kama sina mbinu ya kubuni vitu vipya kwa ajili ya kuvutia watu wanunue vitu vyangu, zile stadi za kazi peke yake hazitafanikiwa.
Marketing.
Alafu ya pili, najua hiyo ni wimbo wangu wa kila siku na samahani sana, Ukitaka wanafunzi wawe raia wa dunia, ni lazima waelewe masomo wanayojifunza. Sasa elimu msingi ni mpaka kidato cha nne. Kwa nini isiwe lugha moja mpaka kidato cha nne? Tuwe na uhakika kwamba wanaelewa masomo yote, wanaelewa haya masomo ya amali na wanaelewa haya masomo mengine ambayo yanajenga fikra tunduizi na kadhalika kwa kutumia Kiswahili. Wakati huu Kiingereza kifundishwe vizuri sana kama somo, na watatoka na Kiingereza zaidi kwa namna hiyo. Acha nani hawa wa English medium ambao wanakaa katika mazingira ya Kiingereza. Ili ujifunze lugha vizuri, lazima ukutane na hiyo lugha mara kwa mara katika maisha yako. Ndio tofauti katika kufundisha lugha ya pili na lugha ya kigeni. Kwa wachache Tanzania, Kiingereza ni lugha ya pili, lakini kwa walio wengi ni lugha ya kigeni kabisa.
Kwa hivyo
Kwa hiyo naye ni muhimu sana kama nataka hiyo mitaala ifanikiwe.
Unazungumzia lugha ya kufundishia manake. Nakushukuru Mabara. Mabara hatukumuona kwa sababu ya mtandao, lakini sauti tumeweza kuipata sawa sana, bila shaka tumemsikia.
Tena tumeipata sawa.
Nirudi kwako Gama, kuna kitu ulikuwa unatafuta kwenye rasimu?
Ya, nilikuwa nazungumzia muundo wa utekelezaji kwenye zile mamlaka za usimamizi. Wizara ya Elimu katika sera inapendekeza tena mamlaka serikali za mitaa kuendelea bado kusimamia sehemu ya elimu, kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, ambalo Mzee Mabara amesema hataki kuzungumza sana, sababu anajua huu mkanganyiko ndio unaotuharibia kama taifa.
Mamlaka ya serikali za mitaa.
Tufike mahali tujiridhishe kabisa kwamba sekta ya elimu isimamiwe na wizara mama, tungeondoka huo mkanganyiko. Unajua mkanganyiko unazaliwa wapi? Sheria ya elimu inamtambua kamishna wa elimu kama ndio msimamizi wa sera katika utekelezaji. Imempa mamlaka kutengeneza miongozo. Kamishna anawakilishwa na maafisa elimu wilaya na mikoa kwenye ngazi zao, yaani RIO na DO. Yeye ni mwakilishi wa kamishna kisheria. Lakini kumbuka RIO anaajiriwa na ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya mkurugenzi.
Nawajibika kwa mkurugenzi, chini ya mkurugenzi,
Siko unanielewa?
RIO
RIO ni kwenye sheria
Regional Education Officer
Regional Education Officer.
anaajiriwa na,
na TAMISEMI.
anaajiriwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Yaani yeye mshahara
kwa hiyo yuko chini ya mkurugenzi yupi?
Mkurugenzi wa
ndio wa
Mkurugenzi wa halmashauri?
halmashauri.
halmashauri, ndio
Yeah, of course.
Yeah.
Hata
Afisa elimu wa mkoa?
atakuwa chini ya maana anaripoti kwa rasi yeye. Sawa, lakini sheria ya elimu inamtambua yeye kama mwakilishi wa kamishna. Sasa kama tunataka kuondoa huu mkanganyiko, tuna option mbili au tatu. Moja ni kufanya tuwe na chombo huru cha kusimamia elimu msingi. Tuwe na Basic Education Regulatory Authority. Very neutral, very independent authority. Kila mtu anawajibika kama ilivyo TCU kwa elimu ya juu. That's number one, according to me. Number two, na ndio maoni ya wengi. Hata kamati ya bunge juzi imemshauri waziri.
Limo hilo kwenye mapendekezo
Hata humu nafikiri tuliweka, lakini ule wamelikwepa kwepa. Wamerudisha ule muundo. Kamati ya huduma za elimu juzi bungeni wamemshauri waziri bado kwamba rudisha, unda chombo huru ili ufanye basic education pia iwe regulated katika misingi ya haki na usawa.
kwa maana hiyo hicho chombo kikiwepo, maana yake TAMISEMI hawatahusika na hiyo elimu msingi.
Hawatakuwa wanasimamia elimu, watakuwa wanasimamia shule ambao
Aha. Kwa maana ya miundombinu tu.
kujenga madarasa, yeah, miundombinu
ndio wajibu wao. Lakini la pili,
Kwani eneo gani ambalo unaweza ukasema kwamba sasa hapa TAMISEMI anasimamia elimu? Ni hilo
nikupe mfano. Sera imeweka wazi msimamizi wa upimaji nchini. Ni bahati mbaya sera hii pia kwenye muundo wa uandishi wamekosea sana. Tulipendekeza watu wengi kwamba kuwe na tamko linaloweka hoja, wajibu na muwajibikaji.
na utekelezaji pia.
Sasa unaposema serikali itahakikisha,
Serikali ni nani?
serikali ni nani? Serikali inaweza kuwa taasisi, sio? Inaweza kuwa ni wizara.
Wizara.
Kwani usitamke wizara ya elimu?
Aha.
Tunafahamu upimaji uko chini ya Baraza la Mitihani Tanzania.
Wizara ya Elimu.
Upimaji, yani assessment. Anayetoa miongozo ya assessment ni NECTA. Sasa kwenye sera tungesema Baraza la Mitihani Tanzania litahakikisha kuna mifumo ya upimaji katika ngazi mbalimbali za elimu.
Litafanya hivyo.
Sasa ile ingesaidia nini? Ingesaidia kuondoa. Leo ninavyokuambia wewe, waratibu wa elimu kata wana ruksa ya kuambia tuna mtihani kesho kutwa. Afisa elimu anakuambia tuna mtihani wa moko mara mbili mara tatu. Afisa elimu mkoa naye anatunga mitihani yake. Kila mtu analeta mitihani. Sasa hizi hata kuna mitihani ya kumaliza muhula ya kimkoa. We never used to have that. Kuanzia darasa la 3, La tano, la sita.
Kwa hivyo tuwe na mfumo wa kitaasisi usio na mwingiliano.
Usio na mwingiliano.
Ulikuwa unataka kusema kitu?
That's very important. Yes.
Yaani mimi nakubaliana na wewe
Tuna muda mchache sana, msimamizi wa matangazo ananitahadharisha.
asilimia 100.
Unaniruka sana.
Nakubaliana na wewe 100%. Tuwe na independent authority inayofanya usimamizi, regulate masuala ya elimu. Ili iwe haibezi kwa TAMISEMI kwenye masuala ya miundombinu, lakini haibezi pia kwenye sera kwa wizara yenyewe ipime, ambayo sasa hii itasaidia sana hata katika kuregulate haya masuala ya utekelezaji ambayo tunayalilia.
Wala.
Susan Lyimo, nije kwako.
Yeah, na mimi nitaka niongezee kwamba huu mkanganyiko ni mkubwa kiasi kwamba utekelezaji unashindikana. Kwa mfano, kuna swala hilo la walimu. Mwalimu anafundishwa, anakuwa chini ya Wizara ya Elimu kwa maana ya vyuo vya elimu, lakini akishamaliza kwenda kufundisha anaenda chini ya TAMISEMI.
Kuna bodi ya walimu ambao chini ya Wizara ya Elimu.
Alafu kuna, yani mwalimu amekuwa anazunguka huku na yes, vya kumratibu.
Ana vyombo kama vinne vya kumratibu.
Lakini tunasema kuwe na chombo kwa sababu tukiwa na chombo independent, maana yake wizara nayo ina shule zake, wizara ina shule zake, kuna shule binafsi. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mchezaji, yeye anakuwa refa, yeye anakuwa kamisa, jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezekani.
Na ndio sababu kwa mfano angalia shule za binafsi, ili uunde ufungue shule yako, watakuja watakagua vyoo, watakagua kila kitu. Lakini kwa shule za serikali, shule za serikali nyingi tu zinaanzishwa hazina vyoo, hazina madawati.
Kwa sababu ni zetu.
Yes. Kwa hiyo ndio sababu tunasema hivyo. Lakini kubwa ambalo nataka kusema, ambalo naona nalo ni changamoto utatusaidia. Sasa mtihani wa darasa la sita ambao ulikuwa ndo la saba, wakifika mwisho hakuna tena kuchujwa.
Tutakuwa na assessment, ndio, sio?
Kunakuwa na hiyo national assessment, lakini wote wataenda. Sasa hoja iko hivi, tunajua tuna tatizo kubwa sana la walimu. Mwanafunzi anamaliza la saba, tumekuwa tunalalamika, hajui kusoma, hajui kuandika.
Sasa Susan, kwa maana hii na kwa maana kwamba kama tutatekeleza kama inavyotakiwa, hatutegemei kumkutana mtoto asiyejua kusoma na kuandika darasa la sita.
Kwa nini wakati mwalimu mwenyewe hajui hichi kitu unategemea kwamba ndio hayo mazingira yako wapi kwa huu muda mfupi?
Ndio maana tumeandaa mazingira ya kwenda kuwafundisha. Umemsikia Mabara alivyosema? Maanake sasa huu mchakato ni upya na uwekezaji wake unahitaji nguvu mpya.
Sawa, si ndio nasema? Na kwa sababu tumeshang'atwa na nyoka huku nyuma, hata ukamba tunauogopa kwamba kama hawa walimu hawajashiriki kabisa kwenye kutengeneza hii rasimu, hawaijui, hamna in service courses, maana yake ni kwamba tayari tumeshashindwa,
Una wasiwasi? Mabara ametukumbusha kwamba vyuo vya ualimu tulivyonavyo vitatumika
Vitatumika.
si ndio?
kwa maana ya elimu ya walimu kazini.
Si ndio kuwapeleka walimu? Haya, tunaambiwa walimu wa sekondari lazima wawe na shahada. Watawapeleka, watawarudisha waende wakasome, au ni hawa wanaosoma?
Sasa sekondari lazima wawe na shahada au primary unamaanisha?
Kuna wengine hawana, wana diploma. Kwa hiyo lazima aende sasa shuleni tena chuo kikuu akasome.
Na kitu ambacho nafikiri kimefanyika sana mpaka sasa.
Ni kizuri, lakini ndio nasema wanaenda. Hiyo nafasi ipo, watapewa mikopo na bodi ya elimu ya juu.
Utabidi waende.
Kuna mambo mengi hapa jamani.
Wana mshahara. Wana mshahara.
Mshahara gani wa mwalimu rafiki yangu? Acha masiara.
Na pia hiyo national assessment za darasa la sita wanafanyiwa assessment, lakini sio kwamba kama hujafaulu huendi kidato cha kwanza, unaenda tu.
Unaenda tu.
Kwa maana yake tujiwekee pia makadirio kwamba miaka inayokuja tutakuwa na tabaka kubwa sana la wasomi na wenye ujuzi, kwa sababu mimi ukiniambia kwamba nafanya mtihani lakini hata nikifeli nitapita, maana yake ni kwamba sitakiwi kuweka jitihada nyingi sana.
Hata soma.
Labda Faraja, niweke muktadha hapo vizuri kidogo. Ndio maana nilizungumza kwenye sera, baada ya kusema serikali itaweka utaratibu wa upimaji, baraza la mitihani lina wajibu wa kutengeneza vigezo vya kumfanya mtu amudu kufuzu kwenda darasa linalofuata.
Ndio.
Ukimwacha aende tu akijua kwamba nitapanda madarasa kama kupanda ni mbaya. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi hii sera tunayoitekeleza, kidato cha pili ili aende kidato cha tatu anatakiwa apate D2 tu. Ukipata tu D2 kati ya masomo yetu 11 umequalify kwenda kidato cha tatu.
Imagine. Imagine.
Wakati D2 tayari ni division 0. Kwa hiyo unampeleka mtu kidato cha tatu ukijua anaenda kupata division 0 tayari. Sasa kwa hiyo hoja yetu ni kwamba uzuri huu wa sera unahitaji pia tuujengee vigezo vya ubora na tuvisimamie ili pia kutoa uwajibikaji kwa wanafunzi, kwa walimu na kwa wazazi.
Ndio. Ndio.
Na labda turudishe ile utaratibu wa kama hajafikisha hivyo vigezo arudie darasa.
Arudi kariri.
Arudie darasa.
Yeah.
Nikushukuruni sana msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba wakati wetu
Asante.
Muda umeisha.
umekwisha, japo yako mengi ambayo tungetamani kuendelea kuyasikiliza. Tumekuwa naye Richard Mabala ambaye tayari hayuko kwenye line. Nikushukuru sana Mabara popote ambapo ulipo kwa ushiriki wako katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Asante sana Mwalimu Laurent Gama ambaye ulipata kuwa mshiriki katika utoaji wa maoni, mwakilishi wa sekta binafsi katika huu mchakato wa kupatikana rasimu hii tunayoizungumza. Asante sana Susan Lyimo, mwanasiasa, umesema haustaafu. Nakushukuru sana. Susan Lyimo alipata kuwa waziri kivuli wa elimu katika kipindi chote ambacho amekuwa bungeni. Nikushukuru sana Gloria Anderson kwa ushiriki wako pia kutoka taasisi ya TED, mdau wa elimu. Nikushukuru sana. Mimi ni Faraja Sendegea, asante kwa uamuzi wako mzuri kabisa kwa nasi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.